Karibu Mnakaya TV.
Kamwe kuhusiana na kikosi kinaendeleaje chenyewe pale Avic Town, mazoezi yao yako vipi wakati tunaielekea wiki ya kilele cha Wananchi Day, si ndio?
Kikosi kinaendelea na maandalizi vizuri pale Avic Town. Nyota wapya wanaendelea kufanya mazoezi changanyika na wale ambao walikuwepo kwenye kosi msimu uliopita. Wote mnafahamu tuko na benchi jipya la ufundi na lenyewe linafanya kazi kubwa kuhakikisha wanatengeneza kitu kizuri, si kwa ajili tu ya mchezo wa wiki ya wananchi, bali ni kwa ajili ya msimu mzima ambao tunakwenda kushiriki kwenye michuano tofauti tofauti. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, hali ya timu ni nzuri, wachezaji wote kwa ule mtindo ambao wanatoa wako fiti, na sasa wanaingia kwenye kutengeneza fitness yao, alafu baada ya hapo tutakwenda kutengeneza mambo ya kiufundi kwa ajili ya kuja kupata burudani kwa ajili ya msimu unaofuatia inshallah.
Kumekuwa na taarifa mbili kubwa katika siku hii ya leo. Kwanza ni ya kumuhusisha Sodaya Bemba Juma Shaban kwamba anaondoka na anarejea kunako TP Englebert Mazembe Kunguru wa Lubumbashi. Wananchi mnasemaje juu ya taarifa hizi? Kuna ukweli wowote?
Kuhusu Juma Shaban Soda ya Bemba, taarifa zote kwa maana ya taarifa rasmi ambazo zinahusisha wachezaji wetu, watendaji wetu wa klabu ya Young Africans, utaratibu wetu ni kutumia application ya club, lakini pia kutumia mitandao yetu ya kijamii official ya club. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans wawe watulivu, taarifa rasmi itapofika itatolewa kwenye vyanzo hivyo na watapata kufahamu ukweli wa kila jambo ambalo linaendelea. Nimekuwa nikiuliza swali hili mara nyingi kwamba imewezekanaje niliwaambia wengine mapema thank you na wengine bado hamjawaambia thank you, na tunasikia taarifa tofauti tofauti. Ukweli ni kwamba ni wachezaji ambao tuliwapa thank you mwanzoni ni wale ambao mikataba yao ilikuwa imalizia kabisa, the like ya kina Bernard Morrison. Kwa mfano Tuisila Kisinda mkataba wake wa mkopo ulikuwa umalizika na akatakiwa kurudi kule Berkane. Kwa hiyo ilikuwa rahisi hawa baada ya kufanya tathmini ya benchi la ufundi kuona kwamba tuwaruhusu wapate changamoto sehemu nyingine. Lakini hawa wengine ni wachezaji ambao bado wana mikataba na klabu yetu. Kwa mfano Jumaa Shabani mkataba mwaka mmoja bado na klabu yetu na wengine. Ndio maana kama kuna taarifa yoyote ya wachezaji hawa kuondoka, ni taarifa ambayo inaanzia kwanza kwenye mazungumzo, kujua kwa nini player anataka kuondoka, ni matakwa ya klabu au ni mchezaji mwenyewe ameamua kuiambia klabu anataka kuondoka. Kama ni matoka yake, klabu lazima ijue na benefit vipi, lakini kama ni maamuzi ya klabu kumrelease mchezaji, lazima pia player ajue anapata haki vipi, kwa maana ya kuondolewa, anaondolewa moja kwa moja, anaondolewa kwa mkopo. Kwa kuna taarifa nyingi ambazo zitakuja baada ya mchakato wote kukamilika kupitia ofisi ya mtendaji mkuu, na idara ya habari itazipokea kwa ajili ya kuzitoa kwa mashabiki na wanachama wetu.
Ni wazi ofisi ya mtendaji mkuu wa Young Africans iko busy kweli kweli kwa kuweza kufanyia kazi mafaili yaliyoko mezani. Muda wa usajili pia nako unajua unakimbia Hansi.
Ndo kitu ambacho.
Karibu Mnakaya TV.